Baada ya vita kukamilika, Yasmni alimfikia Aisha kwenye uwanja wa vita. Wakati huu wanajeshi wote walisalimu amri na kumuinamia Batu. Batu akahifadhi falme zote 12 kupitia mkuki wa Imani, yule aliyemchukia kwa sintofahamu zake. Kukachaguliwa upya falme wa falme 11 isipokuwa falme ya Levi, kwa vile jiwe nafsi bado halijapatikana. Pale porini, Imani aliketi kando ya moto aliouwasha kufukuza baridi. Mkuki ameudunga kando karibu sana naye. Hakudhani angeshiriki tena vita tangu vita vile vya ukombozi wa kijiji chao. Alivichukia vita kwa vile vilichukua maisha ya mamake na babake. Akatembea hadi pale penye alipomfunga farasi yule. Kando kwenye pochi akalitoa jiwe nafsi na kuliangalia. Hisia zake zikamchanganya. Nyuma yake akasikia sauti ya kwato za farasi. Akageuka nyuma na kupatana macho kwa macho na Aisha. Mbona ukanifuata? Akauliza Imani. Kwa sababu vita bado havijaisha na maisha ya binti Levi bado yamo hatarini. Wamaanisha nini ukisema vita havijaisha ilhali nimemwona Konge akianguka vitani? Isitoshe, bado ameshinda vita na ndiye babake Yasmni. Iweje tena maisha ya Yasmni yamo hatarini? Alipokuwa ametekwa nyara binti Levi, alisikiza mazungumzo dhidi ya Konge na kachero wake mmoja, kwamba kabla ya himaya kuu ya Levi kugawanywa, babake Yasmni ndiye aliyekuwa kiongozi wake. Batu alikuwa jemedari mkuu wa Sultan Moto ambaye ndiye babake Yasmni. Batu akapanga njama Sultan Moto akawekewa sumu na kufa. Akamwacha binti Levi akiwa na mwaka mmoja. Kwa vile mamake binti Levi alifariki alipokuwa akijifungua mimba ya binti Levi, Batu akamchukua Yasmni na kumpa mkewe aliyekuwa tasa amlee. Kwa hivyo mpango wa Batu ni kwamba utakapojitokeza na jiwe nafsi, wewe na Yasmni mtauliwa, ndiposa peke yake Batu aziongoze falme zote 12. Kwa sasa Yasmni yuko wapi? Akauliza Imani. Kwenye mashua wakielekea himaya Levi. Ukajua maisha yake yamo hatarini na ukamwacha pekee bila ulinzi? Akajipata amefoka Imani. Sikumwacha peke yake, nilimwacha na wanajikike wengine. Isitoshe, mwenyewe kanilazimisha nije nikuonye usije kwenye sherehe za harusi. Shh, shh. Akampa ishara Aisha, kisha kidogo wakatokea wanavipara wanne kwenye kichaka. Imani akautoa mkuki wake mgongoni na kuushika kuume. Aisha akatoa upanga wake na wakapeana mgongo. Wanapara wale walipowakaribia, Imani aliurusha mkuki akawashikanisha wawili kwenye mti uliokuwa nyuma yao. Aisha akateleza na kumkata mguu wa mmoja, kisha akageuka na kumkata shingo. Mmoja aliyebaki akasalimu amri. Mbona mkanifuata? Akauliza Aisha. Tulitumwa na Batu. Wanavipara ni kitengo cha wanajeshi wa Batu, ila si la Wabatuitui, alivyodanganya Batu. Ulipotoweka, Batu alituamuru tukufuate ili kama ulienda kumtafuta Imani tuwaue nyote, kisha tujiunge kwenye vita Madongo Poromoka. Kuna vita vingine Madongo Poromoka? Akauliza Imani, huku bado ameiweka mkuki rohoni. Ndivyo, akajibu.
Kuna shambulizi la baharini la askari wa kulipwa toka nchi jirani wanaofaa kumuua binti Levi kwa masingizio ya ugomvi kati ya Batu na nchi jirani. Kundi la askari wangapi? Akauliza Aisha. 1,500. Wametuzidi idadi, akasema Imani na kuudunga mkuki wake chini kwa nguvu.